Kumtuma Jibril kwa mara nyingine aje na kipandwa amchukue mtume kumtoa Maka mpaka Madina. Hakushindwa Mungu, lakini kwa sababu Mungu alitaka kufunza ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna ya watu wajifunze kuzifanya sababu, akamwamrisha mtume na maswahaba waondoke, na mtume akawa ni mfano bora katika kuzifanya sababu. Moja miongoni mwa hizo sababu inajulikana kwa kila aliyosoma historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa historia ya kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina. Katika usiku ule mtume aliazimia kuondoka, alimwamrisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alale sehemu yake anayolala mtume, na akamwachia kila amana aliyokuwa nayo ya washirikina wa Kikureshi wa Maka, ingawa wanampiga vita kunako tauhid, lakini walikuwa wanamwamini kwamba hakuna muaminifu mwenye kuweza kulinda amana Maka nzima kama Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtume anahama kutoka Maka anaenda Madina miaka hiyo, hakuwa kama walivyokuwa wengine leo wanapokeshwa amana alafu ikamtokea dharura ya yeye kuhama nchi, anaona ndio fursa na hii pesa ya watu nichomoke nayo. Ndio walivyo Waislamu wengi wa leo. Lakini mtume alimwacha Ali akamwachia zile amana, na kila mmoja akamwashiria ile ya fulani ni ya fulani ni ya fulani, na usitoki Maka mpaka kila mmoja umemkabidhi amana yake. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye kwa kuwa ni muweza, hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika viumbe aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Muumba, kisha yeye Muumba akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote awezaye kumuokoa wala kumuongoza. Imani itakayomfaa kila Muislamu ni pale ataishi akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na sahaba zake kiramu watakatifu walioifanya kazi ngumu ambayo mimi na wewe tusingeweza, ya kuizagaza dini hii baada ya kufishwa mtume, ikafika kule ambako haikufika zama za mtume. Mungu tunamwomba waridhie maswahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waja wema waliokuja baada yao, na wote miongoni mwa waumini wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya dini sawa na njia na mwenendo aliotuachia mtume. Ya Rabbi, tunakuomba ya Allah tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu kabla ya darsa huwa tunapeana nasaha. Nasaha yetu ya leo na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja atambue katika akili yake kwamba ittikhadhu al-asbab la yunafi al-qadar. Kila mmoja atambue kwamba kuzifanya sababu, unapokuwa umeazimia kufanya jambo lako, kuzifanya sababu haijamaanisha ya kwamba unapinga alichokipanga Allah subhanahu wa ta'ala, bal dini inatuhimiza unapotaka kufanya jambo lako lolote, zifanye pia sababu, kisha ndio umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wengi wanaamini qadar na ni moja miongoni mwa nguzo sita za iman, na mafunzo sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwamba Muislamu yeyote atakayefishwa ili hali aamini makadara, huyo siku ya kiyama atakuwa miongoni mwa wale wenye kupata hasara.
Alhamdulillah, wengi wanaamini qadar, wengi wanaamini kwamba hakuna kinachotendeka ardhini wala mbinguni isipokuwa ametaka Mungu na amepanga Mwenyezi Mungu. Lakini masikitiko, wengi miongoni mwao wanashindwa kuzifanya sababu kwa hoja ya kutegemea qadar, na hiyo sio mafunzo ya dini yetu aliyofunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala alipomtuma mtume na dini ya kweli, na mtume akaja akafikisha kama alivyotumwa na Allah kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye ni shahidi aliposema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Akizungumza mtume hazungumzi kama matamanio ya nafsi yake, kama anavyotaka, isipokuwa anapozungumza na anapofikisha ni wahi na ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtizame mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwalimu bora kunako swala la kuzifanya sababu na huku akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal ambao ni mfungo tatu, mwezi wa tatu sawa na taratibu ya miezi ya Kiislamu. Hii tarehe huko nyuma miaka zaidi ya 1400 ndiyo siku ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika Madinatul Munawwara wakati wa hijra. Kwa bahati nzuri wakati huo ilikuwa ni siku ya Jumatatu 12 za mwezi wa tatu mwaka wa 622 kwenye taratibu ya miaka hii mnaita ya kizungu, ambao leo tuko 2020 na ngapi? 24. Wakati huo 622 ndio mtume alifika, ambao ukaitwa ni mwaka wa kwanza wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, mtume alipotaka kutoka Makkah al-Mukarrama baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwamrisha yeye na maswahaba, yeye na Waislamu wahamishe Uislamu Madina, mtume alizifanya sababu. Hakushindwa Mungu kumtuma Jibrilu alayhi salatu wassalam na Buraq na kipandwa kama alivyomchukua Jibrilu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Rajab pindi alipoenda kuleta sala mbinguni. Jibrilu alikuja na kipandwa, kaenda na mtume kwenye kipandwa. Mungu hakushindwa kumtuma Jibril kwa mara nyingine aje na kipandwa amchukue mtume kumtoa Maka mpaka Madina. Hakushindwa Mungu, lakini kwa sababu Mungu alitaka kuufunza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ya watu wajifunze kuzifanya sababu, akamwamrisha mtume na maswahaba waondoke, na mtume akawa ni mfano bora katika kuzifanya sababu. Moja miongoni mwa hizo sababu inajulikana kwa kila aliyosoma historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa historia ya kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina. Katika usiku ule mtume aliazimia kuondoka, alimwamrisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alale sehemu yake anayolala mtume, na akamwachia kila amana aliyokuwa nayo ya washirikina wa Kikureshi wa Maka, ingawa wanampiga vita kunako tauhid, lakini walikuwa wanamwamini kwamba hakuna muaminifu mwenye kuweza kulinda amana Maka nzima kama Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtume anahama kutoka Maka anaenda Madina miaka hiyo, hakuwa kama walivyokuwa wengine leo wanapokeshwa amana alafu ikamtokea dharura ya yeye kuhama nchi, anaona ndio fursa na hii pesa ya watu nichomoke nayo. Ndio walivyo Waislamu wengi wa leo. Lakini mtume alimwacha Ali akamwachia zile amana, na kila moja akamwashiria hii ni ya fulani, ni ya fulani, ni ya fulani, na usitoki Maka mpaka kila mmoja umemkabidhi amana yake. Hapa mtume anatufunza uadilifu. Akatoka Mtume Muhammad baada ya kumwacha Ali alale sehemu yake, akampitua Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, akaifanya sababu ya kwanza mtume yeye na Abu Bakr wakaenda kufichama pangoni. Mtume akaenda kufichama pangoni, anaamini qadar, lakini anaifanya sababu ya kufichama. Leo namkuta kijana imani yake ndogo imepanda kiupande upande, anatafutwa na watu wamfanyie vibaya, Na pengine habari inajulikana na watu wanamshauri, bwana wewe ondoka kidogo, au kafichame, fulani na fulani wana nia mbaya na wewe, wakikuona tu unaweza ukaumia. Anajibu anasema, kama Mungu amepanga nitaumia, nitaumia, hakuna haja ya kufichama. Huyu anakuwa hajaelewa nini umuhimu wa kufanya sababu na nini umuhimu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akaifanya sababu ya kwanza, akaenda kafichama siku tatu kwa pangoni. Alipotoka pangoni baada ya siku ya tatu, yeye na Abubakari, mtume wetu Muhammad akaifanya sababu ya pili, yeye na Abubakari wakapita njia ambayo si mazoea kwa wengi kuipita, ambayo katika lugha tumezoea njia za vichochoroni, katika ule ule mlango wa kufichama. Mtume wa Mungu ambaye anapokea wahi, anaufunza umma, akaifanya sababu ya tatu akiwa na Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu katika huyo msafara wao, pamoja na kupita njia za vichochoroni, kwa sababu yeye kazaliwa Maka, kakulia Maka, hazijui vizuri, akamtafuta dalili, mtu ambaye ni expert mahir fi dhalik, ana experience, anazijua hizo njia, hata ikiwa usiku hatawapoteza. Alafu la ajabu, hakuwa hata Muislamu huyo mtu. Maana kuna mwingine anakuambia mimi kama sio Muislamu simtumikishi. Sio sala. Huyu ni mtume anaufunza umma. Sawa jamani, naeleweka jamani? Akamchukua huyu jamaa kwa mapatano ya malipo, kwa sharti awafikishe Madina, na hasa awafikishe Kuba. Wakifika Kuba watakuwa wamefika Madina. Ule bwana akawapitia, akawapeleka mpaka kisa aliwafikisha Kuba. Hizi zote ni sababu alizifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafika Madina, ule bwana alipo chake anarudia. Mtume anaishi Madina, mtume anaujenga mujtama wa Madina katika mambo matatu ambayo mtume aliharakia kuyatekeleza, na haswa alipofika Madinatul Munawwara, wasatul Madina, pale Madina center, hapana Kuba. Kuba pale alifanya wiki mbili akaujenga msikiti wake Masjidi Kuba. Baada ya pale akaendelea juu ngamia yake mpaka Madina center ya leo, pale ambapo pako msikiti wake kwa leo. Akafika pale mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kawaida, na pale akaanza kujenga msikiti. Katika mambo matatu aliyotekeleza mapema sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la kwanza alijenga msikiti, binaul masjid. Kwa nini alianza msikiti? Kwa sababu msikiti zama zile na zama za leo katika ummati Muhammad una nafasi kubwa kunako dini yetu, na ndio maana nakuhusia ndugu yangu Muislamu, wallahi nakuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Ingawa vijana wengi Mungu akiwapa wasaa na akawafungulia wakapata riziki, kuna watu wanajisahau. Usendi kukaa kwenye kata ambayo hakuna msikiti kama utakuwa hauna urahisi wa kufika kule ambako kuna msikiti. Kama una urahisi wa kipandwa, unajua muda wa sala ukienea, hata kama hii kata hakuna msikiti, nitawahi sala kwenye kata ambayo kuna msikiti, kakae. Lakini kama hilo utaona haliwezekani, usendi kukaa kwenye kata au mji ambao hakuna msikiti. Na kesho ukienda kupanga nyumba ya kukaa, kapange katika kata ambayo kuna misikiti. Na kesho ukisafiri, ukienda kikazi, ukafika sehemu yoyote ambayo unaenda kutumika, iwe Tanzania iwe wapi, ukifika ukapokelewa, hata kama itakuwa ni hotelini umefikia, uliza msikiti uko wapi. Maana kuna wengine mkishakuwa mmeenda wanasema Mungu anaona na sala za jamaa sio wajibu kwa msafiri. Msikiti, ndugu zangu Waislamu, kuna hikma kubwa, wallahi kuna hikma kubwa. Mimi nimekaa mbele yenu ninavyokutazameni kwenye sura, nyinyi wote ninakujueni, nyinyi wote wallahi ninakujueni, ingawa sikujueni nyinyi wote majina, lakini ninakujueni. Na kesho tukikutana sehemu nyingine nitaona huyu tulikuwa naye barabara ya 24 msikiti. Na wewe ukimtizama mwenzako utamjua huyu tunakuwa tunasali naye sehemu fulani. Kwa hiyo likakupata likanipata likubwa, au Uislamu katuhitaji. Hata ukifichama tutakwambia kaka, na wewe ni mwenzetu, njoo tuende, kuna jihadi. Na ndio maana ikawa sala ya jamani lazima kwa wanamume kuliko wanawake, kwa sababu kuna wakati wanamume Uislamu utawahitaji. Sasa watu waende msikitini. Kwa hiyo Mtume ili alilielewa akaujenga msikiti, kwa sababu zama za mtume wetu Muhammad Msikiti ulikuwa na dauru kubwa. Moja miongoni mwa hiyo, kana almasjid makanu alibada, msikiti ulikuwa ndio sehemu ya kufanya ibada, kusali sala tano na ibada zingine. Na vile vile zama za mtume wetu Muhammad sallama, kana almasjid madrasa, msikiti ulikuwa ndio ekole, kwa ndio masomo. Hao wote tunatajwa kina Abu Huraira, kina Ibn Abbas, kina Aisha, hadithi zote mnasoma tafsiri ya Qur'an wamezisomea msikitini kwenye Masjid Nabawi. Wa kana almasjid fi zamani nabii mahkama, na msikiti zama za mtume wetu Muhammad sallallahu ilikuwa ndio parquet, ndio ilikuwa mahakamani ya kukata kesi kati ya Waislamu msikitini. Wa kana almasjid fi zamani rasul makan istiqbali alwufud, na ilikuwa zama za mtume wetu Muhammad msikiti ndio salle de reception ya kupokelea wageni, hata makafiri walikuwa wanafunga safari kuja kumuuliza maswali mtume, wanamkuta msikitini, anawapokelea msikitini, na baadhi anawajibia wanarizika, wanaslimu, na wengine hawaslimu na wanarudia. Wakana almasjid makani ahli sufa, na msikiti huyo huyo ulikuwa pia ndiyo sehemu ya wale maswahaba wenye hali ngumu kimaisha, haswa katika muhajirina waliohama kutoka Maka, hawakuja na kitu, hawana vyao, hawana wafikia wapi, walikuwa wanaishi msikitini humo humo. Wakana almasjid makan ijtimau aljeish ay jeishu almuslimin, na msikiti huyo huyo ndio ulikuwa lieu de rassemblement. Waliopita jeshini wanaelewa hii lugha, ndio ilikuwa sehemu ya jeshi mtume analikusanya anapotaka kupanga kudefendre au kuhujumu katika wakati wa jihadi. Ni msikitini, hamkuti mtu kwake hapa. Mungu atulindie misikiti yetu. Kwa hiyo mtume akaujenga msikiti, ndio la kwanza alianza, kwa sababu alijua zaidi mtume wetu Muhammad. La pili, mtume alifanya mkataba kati yake na Mayahudi, ili tulishalizungumzia mara nyingi. Alifanya mkataba kati yake yeye na Mayahudi kwa sababu aliwajua Mayahudi vizuri sana zaidi ya mimi na wewe, akaelewa vurugu zao na namna gani waliwasumbua mitume waliotangulia. Kwa hiyo mtume akawa amefanya mkataba kati yao na Mayahudi, aliyafanya hayo mtume wetu Muhammad. Na la tatu ambalo ndio lilikuwa pia kubwa zaidi, almuakhatu baina almuhajirina wal ansar. Mtume aliujenga udugu kati ya wale waliohama kutoka Maka, maswahaba wameacha vyao, na hawa wenyeji waliopokea maanswar, wakawa na udugu wa mapenzi zaidi ya mapenzi ya sisi kati yetu leo. Watu wakafikia mpaka kugawa vyao. Ndugu zangu Waislamu, Mtume aliwalea masahaba mpaka wakafikia maswahaba uinje wao unafanana na undani wao, mpaka Mungu akawaridhia maswahaba mtume wetu Muhammad, wakaupenda Uislamu, wakawa tayari kuyaweka hata maisha yao hatarini kwa sababu ya Uislamu. Kama tulivyoombwa na baadhi yenu kwamba tugusie kwa mara nyingine kwenye matokeo ya Ghazawatul Khandaq, vita ya Mahandaki tuliyozungumzia wiki inaisha. Kwa sababu muda huturuhusu, tutagusi tu kidogo, kwa sababu ni ombi tuliombwa. Vita ile ya Mahandaki kama tulivyosema ilikuwa ni mtihani mkubwa kwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad, na haswa kwa wanafiki miongoni mwa wanafiki waliokuwa Madina, waliokuwa wanasali nyuma ya mtume Muhammad. Wanajeshi 10,000, jeshi la kikafiri lile ambalo limeundwa na vikundi vine vimejichanga vimekuwa kundi moja, ikiwemo washirikina waliokuja wanatoka Maka na ndio wengi, ikiwemo pia Mayahudi waliokuwa wanaishi Madina na wao wakajiunga, ikiwemo pia na makafiri wa Kiarabu kama tulivyosema na wao wakajiunga, na ikiwemo na wanafiki waliokuwa wanasali nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu wakajiunga katika hao. Wanaenda kupigana na Waislamu 3,000 au 3,500. Kwa kweli ilikuwa ni siku nzito sana, siku nzito sana. Mwaka wa 5 wa Kiislamu, bado Uislamu haujawa na nguvu sawasawa Madina. Tena tayari wametoka kupigana vita mbili kubwa. Vita ya kwanza wamepigana mwaka wa pili, vita vya Badri, na vita ya pili kubwa wamepigana vita ya Uhud mwaka wa 3. Alafu mwaka wa 5 anatokea vita kama hii. Mtume analitizama lile jeshi, anatizama idadi ya wanajeshi wake, anaona hapa kazi ipo. Wallahi hali ngumu. Ogopa paliposimama wanajeshi 10,000 zama hizo.
Ndio NATO ya leo. Mtume anawatizama maswahaba wenye kuingiwa na uoga, wameingiwa na uoga, lakini wanalazimika wapambane. Anazungumza mmoja miongoni mwa maswahaba, ni si mwingine ni sahaba mtume wetu Muhammad sallama, Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba laiti mngetuona tulivyokuwa maswahaba siku ile sisi pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika usiku ule kwenye vita vya Ahzab, na upepo ulivyokuwa mkali, uoga umetuingia, jeshi letu limekaa sehemu hii, mbele kule tunaona kundi lile la jeshi la makafiri. Anasimama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama amiri jeshi mkuu, anasema mtume katikati ya maswahaba wake, jeshi lake, anasema ala rajulun yaatina bi khabari alqaum ja'alahu Allahu man yawm alqiyama. Anasema jamani, nani miongoni mwenu yuko tayari ni mtume aende apenye mwa ili giza ng'ambo ya pili kule kwa lile jeshi la wale makafiri, atuchunguzie walivyo na zana wako nazo na silaha wanazo, ili atuletee habari tujue kesho tunapambana vipi. Mtume anatoa ofa, anasema ja'alahu Allahu mai yaum alqiyama, huyo atakayejitoa muhanga akafanya hilo, mimi na yeye siku ya kiyama tutakuwa sambamba. Yani kwa lugha nyingine, hata akifa mimi na yeye tutakuwa naye wapi? Peponi. Anasema Hudhaifa ibn al-Yamani, fasakatna thumma lam yujibhu minna ahadun, tukakaa kimya sote na hakuna hata mmoja kati yetu alisema mimi. Bali riwaya nyingine anasema mtume kila alikuwa akigeuza kichwa hivi na mwenyewe kwa anafanya namna. Mtume alirudia haya maneno mara tatu, anawaambia maswahaba, hapana mimi na wewe zama hizo, nani yuko tayari asimame akatuletea habari kwa lile kundi? Mimi namuahidi tutakuwa naye sambamba siku ya Kiyama. Wallahi kila mmoja anaogopa haya. Mara ya tatu mtume anasema maneno, hakuna hata swahaba mmoja, hakuna cha Umar, hakuna cha Abubakar, hakuna cha nani, kila mtu anatizama anaona kuangamia. Lakini anasema Hudhaifa baada ya hapo, qal Mtume Muhammad bi abi wa ummi, mzazi, baada ya kuona hawajibu akasimama akasema, kum ya Hudhaifa faatina bi khabari alqaum. Katika maswahaba wote Mtume akamchagua huyu Hudhaifa ibn al-Yaman, akamwambia simama Hudhaifa, nenda katutafutie habari utuletee. Tizama walivyokuwa wanafunzi wazuri wa mtume wetu Muhammad, ambao leo kuna watu wanawatukana maswahaba na kuwachafua. Anasema Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, baada ya mtume kunitaja jina katika watu wote, nakumbuka nafasi ya kiongozi katika jamii, na dini imetufunza kumtii kiongozi pindi anapokuamrisha yale ambayo ni ya haki. Anasema uoga uliisha ndani ya nafsi, nikasimama. Niliposimama nataka kwenda, mtume ananiambia sijakwambia ukapigane, sijakwambia ukapigane, nimekutuma ukalete nini? Habari. Hudhaifa anasema nilikwenda na mshale wangu, nikaenda na panga langu, nikapenya nikapenya mpaka nilifika karibu ya jeshi. Kati ya mimi na kiongozi mkuu wa jeshi Abu Sufyan, anasema hapakuwa hata mita 20 kati ya mimi na yeye. Na ubinadamu ulikuwa umenichukua, nataka kuchukua mshale ili nimdunge, lakini nikakumbuka maneno ya Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hakunituma kwenda pigana, nikatii. Hapa kuna mafunzo. Leo inafikia kuna wakati kiongozi anasema, pengine hata msikitini, ustawi wa atadilu, sogea mbele, na unasikia mtu si ndio tulivyo, ye nani peleke sheria zake kwake, hapa ni kwake. Kama bado hatujatii haya, ndio kwenye sala, la kadar Allah, Mungu apishe mbali, ndio ikitokea jihadi tutatii kweli amri ya kiongozi. Lakini hawa ni wanafunzi wazuri, wamesoma kwenye madrasa ya mtume wetu Muhammad, wamepikika kiimani na kinidhamu. Hudhaifa alienda akapenya na akaja akaileta habari, akamwambia mtume walivyo.
Baada ya kumwambia Mtume akaona hapa kupambana na hawa tunaweza kuangamia, tunafanya nini? Ndio akawakusanya maswahaba wake, akashauriana nao, tufanyaje? Swala la kukimbia hakuna, na swala la kusema kuacha kupigana haiwezekani. Tunafanya nini? Tuko 3,000, wao wako 10,000, yani mara tatu ya sisi. Hapa ndio akasogea Salman al-Farisi, kama tulivyozungumza kwenye kisa. Salman al-Farisi akamwambia, ya Rasulullah, kwetu kule fi biladi al-Furs, katika pays de Perse kule kwetu kule ilikuwa vita tunazopigana tukihisi kama adui ana nguvu, tulikuwa tunapigana si kwa malengo ya kumpiga, lakini kwa tunapigana kwa malengo asitutoe kwenye eneo ambalo tupo, tuziwie tu hapa ili asitubandue hapa. Na hilo tulikuwa tunalifanya kwa kuchimba mahandaki, kuchimba mashimo, na ndio maana hii vita ikaitwa vita ya mahandaki. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad anamsikia swahaba wake, mtume kiongozi, lakini kwenye masuala ya dunia anashaurisha na anashauriwa na hawa wa chini. Hapa kuna mafunzo, maana kuna viongozi wengine akishakuwa ni kiongozi anajiona yeye ndiyo yeye na anachotaka yeye lazima kiwe. Huyu aliyotoa hii fikra, Mtume akasema tuelekeze na kuaga vipi, akawaelekeza, wakasimama kuchimba mashimo. Na hapa ndio nitakuja kumalizia sasa. Sikiliza walivyokuwa haya machimo walivyoyachimba. Anasema Salman al-Farisi, kwa sababu tunalazimika tuchimbe kwa kufanya system defensive, wasitutoe hapa, tukachimba mashimo marefu sana, marefu sana, liwe lirefu au sens de la longueur, kwenye urefu, na liwe lirefu kwenye upana, na liwe lirefu pia kwenye profondeur, ili wasiwezi kuvuka wakaja huko wakatutoa. Anasema Hudhaifa ibn Yaman, tuluhu, urefu wa lile shimo tuliochimba pale Madina, anasema 5000 dhiraa, urefu wa lile shimo lile, urefu lilikuwa linapima takriban dhiraa 5,000. Tulioneshana siku ile tukasema dhiraa ni kuanzia hapa mpaka hapa, ndio anaita dhiraa. Kwa hiyo 5,000 kawaida katika malezi tumelelewa, ukipima hivi inakuwa ni mita. Sawa jamani? Kwa hiyo kuanzia hapa mpaka hapa ni nusu mita. Kwa hiyo 5,000 dhiraa ni nusu mita ngapi? Naam, 2,500. Kwa wale walipita kidogo masomo, maana kuna wengine waliruka. Mita 2,500 ni kilomita ngapi? 2.5, 2 kilomètres et demi. Ni hapa na wapi? Alafu mkumbuke ile ardhi ni ardhun sahrawi, ni ardhi ambayo ni jangwani, ni ngumu, sio kwamba ni mchanga. Kilomita 2.5 watu wanachimba vidume. Huyo ni urefu. Wa ardhuhu, upana sasa ule shimo, ule upana ule, anasema tis'atun adhra'i, upana wa lile shimo ulikuwa ni dhiraa 9. Kwa hiyo ikiwa ni dhiraa 9 ni mita ngapi? 4.5. Unaziona ni mita 4.5 kwenye zinafika eh? Nadhani hakuna binadamu kati yetu anapima mita 2. Yumo 2 metre kupanda juu yuko. Ni wewe umejaliwa kaka, mimi sina naanza. Mimi napima metre 87. Sijui una ngapi, lakini sidhani kama una 2. Sasa wapo, najua yeye. Mimi nimesema kati yetu hapo. Wakina Unju wakosagi, watakuwa wapo. Pana. Kisha anasema wa umquhu, umq ambayo mnaita profondeur, kushuka sasa mle. Anasema min sab'atin adhra ila ashara, kwa sababu lile shimo haliwezi kuwa liko sawa mle chini, kwa sababu hawakutia niveau mnaita nyeo kamba. Kwa hiyo kuna sehemu panakuwa kidogo pameteremka sana na kuna sehemu nyingine inakuwa kidogo imepanda sana. Kwa hiyo anasema ni kati ya dhiraa 7 mpaka 10. Yaani ukichukulia ni dhiraa 7, kwa lugha nyingine ni mita ngapi? 3.5. Na ukichukulia pale ambapo ni 10 ni mita ngapi? 5. Unaiona hiyo hali eh? Mita 5, 4 upana, 5 kushuka. Maana yake mtu akiwa yemo amekuwa yemo kule. Na hapo hata farasi sio rahisi kusema itaruka.
Kisha kwa kuwa mtume wetu Muhammad Islam alikuwa ni amiri jeshi, sio tu sheikh. Anasema Hudhaifa, wa kana ala kulli asharatin min almuslimin, mtume aliwachukua wale maswahaba wake akawapanga group de 10 personnes, watu kumi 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 kumi, anawapa amri kwamba haf 40 dhiraan, kila group de 10 personnes, kila kundi la watu 10 wachimbe dhiraa 40 ambazo ni mita ngapi? Mita ngapi? Mita 20. Kwa hiyo kwa wale wanajua kalkili wafuwa naelewa, watu 10 mita 20. Kwa hiyo kila mtu mmoja kwa uchache achimbe mita ngapi? 2. Chukua 20 divisé par 10, mita 2. Kaka, kuna mtu ukipewa hiyo ukaambiwa hata na dola utapewa huwezi. Maana wengi ni maafa afao, wengi ni mahousing. Kaambiwa chimba 2 metre yenye upana wa 4 metre, profondeur ya entre 3 metre et demi na 5 metre, unasema hizo hela misizili hizo. Hizo siwezi. Lakini ukishakula kachuba kako ukija kusali ndio unataka mbele ya sala. Haimki. Ndugu zangu Waislamu, hawa walitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo matokeo walifanya hivyo na wakafaulu, na wale jamaa walipokuja kuhujumu wanafika pale mbele wanakuta ile mashimo na sistemi hawaizoei Waarabu zama zile, kuvuka haiwezekani juu ya hofu na uoga, na upepo wenyewe ni mkali. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajaza hofu katika nafsi zao, matokeo wakashindwa kupambana, wakalazimika kukaa pale zaidi ya siku 20. Kuna riwaya inasema walikaa pale siku 24. Hali ngumu sana, mpaka wakaona hakuna ujanja, acha waondoke waende, wakawa wameondoka wakaenda. Na mwenye kutaka faida zaidi arudie kwenye tafsiri ya Suratul Ahzab. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwa kirefu, na aya hii moja Mwenyezi Mungu anasema baada liyadhi bihi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, enyi waumini, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu, idh ja'atkum junudun, pindi ambapo mlipojiwa na kundi la majeshi, pindi ambapo mlipojiwa na majeshi, fa arsalna alaihim rihan wa junudan, Mwenyezi Mungu anasema tukawatumia upepo mkali na tukawatumia majeshi nyinyi, lam tarauha, ambao nyinyi hamkuweza kufanya nini? Kuwaona. Na bila shaka hao majeshi ni kina nani? Ni malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Allahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote mnayoyatenda Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini? Anayaona. Ndugu zangu Waislamu, ukifanya tawakkul, ukamtegemea Mungu kweli kumtegemea, kisha ukazifanya sababu, ukweli kuzifanya sababu, Allah kwa kuwa anaona unavyomtegemea, anaona ndani ya nafsi yako na anaona sababu unazifanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuacha. Na ukaona Mungu akukupa leo, basi elewa kwamba huyo muda aliyokupangia Mungu ndio bora kuliko huyo muda unaotaka wewe leo, kwa sababu hakitotokea isipokuwa kile ametaka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kamwe hampangii mja wake kibaya wala kibovu, hata kama kwenye muono wako utaona kama ni tatizo, utaona ni mtihani, lakini ndani yake kuna manufaa kwako, ingawa unaweza kuwa haujui. Na kila ukijiuliza kwa nini hivi, kwa nini mimi mtihani, kwa nini sifaulu, majibu alishakujibia Mwenyezi Mungu, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anajua na sisi hatufanyi nini? Hatujui. Kikubwa tuamini kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wala tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hamtotaka kufanya kitu mpaka atake Mola wa ulimwengu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujaze imani katika vifua vyetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuipende dini yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tumlilie, asitufishe isipokuwa ameturidhia. Tutendee haki Uislamu, tufate suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikra wala.
وعلى بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار في مسيرته أو نهج في منهجه أو سلك في مسالكه الكريمة إلا قيام الساعة. اللهم إنا نعوذ بك من الضلالة بعد الهدى، ونعوذ بك من العمى بعد البصيرة، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة.
Naam.
ثانيا حكم المرتد.
Naam. Hukmu al-murtad. Tuendelee kwenye kitabu chetu cha Tauhid. Mtu akiritadi, Muislamu akitoka katika dini yetu, akaamua kusema nimetoka, sawa awe ni Muislamu alizaliwa ndani ya Uislamu au awe ni Muislamu ambaye aliupata Uislamu baada ya kusilimu, akaamua tena mimi natoka mwa hii dini narudia katika dini yangu ile ya zamani. Dini yetu inasema nini? Hukumu yake ni nini? Naam, man huwa almurtad?
المرتد هو الراجع عن دين الإسلام إلى الكفر على ما تقدم تعريفه سابقا.
Naam, murtad au aliyoritadi ni kila yoyote ambaye atakayerejea akatoka ndani ya Uislamu kisha akarejea katika dini aliyokuwemo kabla huko, sawa na tulivyoeleza kwenye taarifa zetu, yani akaenda katika dini yake ya kwanza au dini yake potofu. Naam, maulama wamesema nini?
وقد أجمع العلماء على قتل المرتد من الرجال
Wanachuoni biduni khilaf, wanachuoni wetu wa Ahlusunnah wal Jamaa wenye msimamo alulamau rabbaniyun wamekubaliana ya kwamba atakapo ritadi yoyote mwanamume katika Uislamu akatoka ndani ya Uislamu anauawa. Hakuna cha hivi wala cha hivi, ni kuondoa. Dalil,
لقوله النبي صلى الله عليه وسلم:
amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema nini
من بدل دينه فاقتلوه.
Mtume? Kisha hukumu yoyote atakayebadilisha dini yake, kwa lugha nyingine atakayeacha Uislamu, uweni, ondoweni. Tusimame kwanza hapo, kuna hikma gani? Nani anaiona? Maana mawaidha mnafuata ni mengi. Kuna hikma gani dini ya Uislamu itoe hukumu ya kwamba atakayeritadi katika Uislamu auawe? Naam, asante sana. Ndio hicho tumekatazwa. Siri ya Uislamu, atakapoenda kule, hivi yote mnafanya yote, hata visema. Kuna jamaa mmoja yumo mitandao katika nchi ya Tanzania, amejifanya ni pastor. Sio kama mnamfuatilia kwa karibu eh? Anapokuwa na ubiri yake huko, wakati fulani anapitisha na aya za Qur'an. Sitaki kumtaja hata jina. Kwa nini? Kwa sababu alipita huku. Kwa hiyo mara nyingi kuna wakati kule wanayasema kwa kebei, na kuna wakati sio kukebei tu, wanaongeza na mengine ya uongo. Sasa ili waseni kutuchafulia dini ya Allah, huyu akibadili dini ni mzoga, lazima akosolewe vizuri tu, aondolewe. Nitaomba mnielewe, hii hukumu inatumika kwenye nchi inayoongozwa kidini. Mseni wala kupiga watu kabal mkaanza kusema kwamba kadhi alisema kwamba amebritali. Simo. Hii huku kwetu hapana, lakini kama tunasomeshana ni ili watu muelewe na mjue. Naam,
واختلفوا في القتل المرأة المرتدة.
hapo sasa ndio kuna mtihani hapo. Wanachuoni wamekubaliana kwamba mwanamume yote atakayeritadi, yani kwa lugha nyingine mwanamume yoyote ambaye hata kama alikuwa fil bidaya mwanzoni hakuwa Muislamu, akaslimu, amekuwa Muislamu, kisha baadaye akaritadi. Kiritadi, wanachuoni wote wamekubaliana kwamba anauawa, lakini wakakhtilafiana kwa mwanamke ambaye kabla huko alikuwa ni kafiri, baada ya kuwa alikuwa ni kafiri akaslimu kawa Muislamu, baada ya kuwa Muislamu karitadi. Hapa pamekuja ikhtilafu kwa wanachuoni, je, na huyu anauawa sawa na hadithi ya Mtume, man badala dinahu faqtuluhu, atakayeritadi fanyeni nini? Muweni. Au huyu hauawi. Na kwa nini ikhtilafu ikaja? Ikhtilafu ilikuja kwa sababu kama mnakumbuka kwenye darsa za nyuma tulipokuwa tunasomeshana, tulisomeshana hapa kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika makatazo aliyokuwa anakataza mtume kwenye jihad, nadhani nakumbuka, alikuwa anasema kwamba wasimuui mwanamke ili hali ni kafiri, asiuawi. Sasa kumbe kama ile katazo liko asiuawi na ni kafiri, hivi sasa juu karitadi ndo auawe? Nimeeleweka hapo eh? Ndio maana pakawa ikhtilaf. Kuna kundi linasema ni kupitisha tu, so hadithi iko wazi, atakayebadilisha dini auawe, na wengine hata kama ataritaji ni mwanamke vile vile, kama kuuawa kule kwenye jihadi na yuko kafiri na hivi hauawi. Naam,
فقال الجمهور
naam, wengi miongoni mwa wanachuoni walisema nini?
تقتل
Wao wakasema hakuna ya nini wala nini. Aljumhuri wao msimamo wao wakasema ni kumuua tu, hata kama atakuwa ni mwanamke ni kumuua.
كالمرتد.
Naam, kwamba anauawa. Toa sana. Naam, istamir. Chukua kama dakika 5 au 10 alafu.
فقال الجمهور تقتل.
Naam, kwa hiyo Aljumhur walisema kwamba anauawa. Hapa nitaomba paeleweke kama nilivyosema jamani, anayezungumziwa hapa ni mwanamke aliyoritadi, na neno kuritadi ni kwamba ametoka ndani ya Uislamu akawa ameenda katika dini nyingine potofu. Kwa hiyo kuna ikhtilafu kama tulivyosema, kuna baadhi ya wanachuoni wanasema auawe, ikiwemo kundi kubwa la wanachuoni aljumhur. Naam, naam,
كالمرتد. وقال أبو حنيفة تحبس ولا تقتل.
naam. Alimamu Abu Hanifa katika msimamo wa Hanafia, msimamo wao yeye akasema hapana, akihitaji huyo hapana kumuua, lakini tuhbas, achukuliwe afungiwe hata sehemu, awekwe kizuizini, yaani kwa lugha nyingine kama vile aina fulani ya adhabu kwa muda, labda anaweza akarejea akatubia. Hiyo ni msimamo alikuwa nao Abu Hanifa. Tena akasema wala tuktal, wala msimuue, wekeni tu kizuizini sehemu tu, tena kumwambia mpaka urejee kwenye dini, ndio usalama wako, kirejea tutakuacha. Labda anaweza kufikia wakati fulani akaona hana ujanja, lazima arejee. Naam,
وقد اختلف العلماء في استتابة المرتد قبل قتله،
istitabati. Naam, ikhtilafu ya pili ikaja ni hapo, hawa wanachuoni pia wakakhtilafiana kunako maswala ya huyo aliyoritaji. Je, inajuzu tauba yake? Mfano ndio mmemkamata amesharitaji, akasema jamani, mimi natubia, nataka nirejee Muislamu. Inajuzu tumwache arejee Muislamu au tufuate tu ile kauli ya Mtume, atakayebadilisha dini afanye nini? Au wao. Naam, faqala baadhum
فقال بعضهم لا يقتل حتى يستتاب ثلاثة.
hata yustatabu thalatha. Baadhi yao wakasema hapana, hasiuawi mpaka akubaliwe au apewe sharti kwamba atubie katika muda usiozidi siku 3. Ameritadi leo sana, tutamgoja ni siku 3 zisizidi. Baada ya hapo, kwa lugha nyingine, auawe. Kinyume na hivyo, mwezi siku 3 akirejea safi. Naam,
وهذا قول أكثر أهل العلم،
wengi miongoni mwa watu wa elimu wanachuoni wengi wamesema hivyo. Miongoni mwa hao nani?
منهم عمر
Ibn Khattab radhiyallahu anhu, Ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wa Nakhi wa Malik wa Thauri wal Auza'i wa Ishaq na wengi.
وعلي ونخيع وليك وثوري وأصحاب الرأي.
Naam, waqila
وقيل لا تجب استتابته ولكن
walakin tustahab.
تستحب.
Naam, baadhi wakasema la tajib, kwamba sio lazima mpaka atubie, hapana, lakini inapendeza. Yaani kwa lugha nyingine sio lazima mkazanie kwamba mpaka urejee kwenye dini ni kama tu ushauri mnampa. Kwa sababu tayari kule kuna amri faqtuluhu, ni mode imperative, na mode imperative donne de l'ordre. Naam, yani kuna wajibu, yani weni akishahitaji tu ondoeni. Sasa kumbe sio lazima mpaka mwambie bana tubia, lakini inapendeza kuweza kumwambia. Na hii ni kauli ya wengine akiwemo na Imam Shafi na Ahmad ibn Hanbal. Katika kauli ya pili ya Imam Shafi, naye ana msimamo kama huyo. Waqila,
وقيل يجب قتله في الحال.
au ndio wale sasa tunasemaga mutashaddidin katika masheikh. Wao wanasema akilitaji tu hakuna cha kumpa siku 3, ni hapo hapo tunaua. Bwana amehitaji, ondoa. Hakuna cha kumwambia tubu wala cha kumparaza paraza. Uislamu umeenea alhamdulillah, wala Uislamu sio ndio unatutaka sana, bali ni maslahi yetu sisi kuwa Waislamu. Kwa hiyo akihitaji tu, na Mtume amesema man badala dinahu, ni kuua tu hapo, tuktal fil hal, kuna la kupoteza muda.
فاقتلوه.
Kwa hiyo wako hata katika mashehe wenu wapo, na nyie mnawajua kuwatofautisha. Kuna mashehe kwenda kumuuliza swali, unaenda kumuuliza, lakini unajua huyu jamaa hana mchezo. Huyu kabisa. Tena kumuuliza maana yake ni mutashaddid wa mkali. Na kuna wengine mnamjua kabisa huyu jamaa yeye ni mraisi rahisi, wapo, hakuna tatizo, fanyeni ifal wala haraj, fanyeni, wapo.
تيسير
Na kuna wengine wako ni mutawasitin, yani kati kati, kuna nyakati wanabana na kuna nyakati wanafanya nini, inabidi mashehe zenu mwajue, na nyinyi kwa tabia zenu mbaya mnazo, mnapendaga wale wa kurahisisha, ndio mnajipendea.
wakati naregeza kuachilia
Ah, usiende kwa ule, ule hapana, nenda kwa fulani, ndio mnapendaga ile. Na hoja mnayo kwamba adinu yusrun faman shaddahu, bana, dalili mnazo zote.
ghalab
Uislamu ni mwepesi tu, na mwatatia mikazo watafanya nini?
tamshin
Tamshinda. Wewe mnatafuta wepesi wepesi. Ya vipi? Safi. Wala hakuna tatizo, unaona safi. Shehe, vipi hukumu ya kunyoa ndevu? Ah, sio tatizo bana. Wako wa hivyo, wakati ni haramu kwa mwanaume. Tukisema wengine hivyo unasikia hawa jamaa wana mikazo, hao ndio Wahabi hao. Hapa tuko tunatingana, wenye wataenda kwenye maulidi tutawapiga. Wenye wataenda kwenye maulidi kati yetu hapa hatutatoa tena mawaidha, tutawapiga. Na ndio maana tunaomba mtuchungie nao. Kainan mankana, awe atakayekuwa, Kati yetu hapo. Si mwaka mzima tuko tunatolea mawaidha. Maana kusuda nakumbuka mwezi wa nini mwaka jana tulikuwa hapa. Atakaenda katika hao tunao hapo kwenye tauhid, nileteni ripoti. Maana hata Umar ibn Khattab alikuwa anawapiga watu kwa kuwa alikuwa ni kiongozi. Na mimi kwa muda wangu uliobakia kwa kiongozi, atakayeenda nitamkanyaga. Na akinishinda nguvu bahati yake, na sana kina Umar wako hapo watakubali nipigwe. Ongo kaka. Kishinda nguvu vijana wako hapo wamekula chuma, alhamdulillah. Tanyanyuliwa. Almuhim. Naam.
Jaa dhalika anil Hasan wa Tawus wa bihi qala ahlu dhahir.
Naam, anil Hasan al-Basri na Tawus na wengi miongoni mwa ahlu dhahir wamesema hivyo kwamba ni kuua tu hapo hapo. Naam.
Wa nukila an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu.
Radhiyallahu anhu, sahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, imepokelewa kwamba na ndio msimamo wa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Kwa wale wenye kutaka marji wakasome kitabu Al-Mughni libn Qudama mujaladi wa 12 safa ya 264 mpaka 265, mtayapata mengi ambayo yana faida. Mwenyezi Mungu atulindie dini yetu. Na hiyo nakuombeni ndugu zangu Waislamu, bila kusahau nafsi yangu katika dua zile tatu ambazo tunahimizana mara nyingi kwamba siku isiishi isipokuwa katika dua unazomwomba Mwenyezi Mungu, iwe ni baada ya sala, iwe ni wakati wote. Usikubali siku yako ikaisha isipokuwa umeomba vitu vitatu, alafu kitaka ongeza vingine. Miongoni mwa hayo ni kumwomba Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, husnul khatima jamaa. La pili tukasema muombe Mwenyezi Mungu, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Kiarabu akipandi sema Kiswahili, Mwenyezi Mungu wewe ambaye una uwezo wa kugeuza nafsi za binadamu. Mungu ndiye ana huyo uwezo. Leo uko kafiri, kesho uko Muislamu. Jana ulikuwa Muislamu, ulikuwa kafiri, leo umekuwa Muislamu. Umezaliwa Muislamu, umekufa kafiri. Umezaliwa kafiri, umekuwa Muislamu. Na kuna wengine alikuwa Muislamu mzuri, ameangukia makundi potofu. Unamwomba Mungu, wewe mwenye uwezo wa kugeuza geuza nafsi za waja, thibitisha nafsi yangu kunako nini? Kunako dini yako, yani dini sahihi ya Uislamu. Na ya tatu, ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala taatik, Mungu mwenye uwezo wa kuelekeza nafsi za waja na kuomba ielekeze nafsi yangu kunako utiifu wako. Allah akikupokelea dua yote hizo tatu, unatoka duniani ili hali umetoka vizuri. Mungu atulindie Uislamu wetu. Naam.
Nastamir.
Naam, ikra
Kama ikhtalafu
fi muda.
fi muddati al-istitabati
Naam, na kwenye muda pia kwa wale waliosema kwamba tutampa muda aweze kutubia, lakini wakatofautiana muda wa kiasi gani. Faqila,
faqila yustatabu marra.
mmoja akasema akilitaji akarejea mara moja inatosha, akirudia tena hakuna ya kumsubiri, hata akisema narejea tunaua. Kuna wenyewe na msimamo ndio mara ngapi hivi ameritaji? Ni mara ya kwanza, kani mara ya kwanza asameheke, arejee tu Muislamu. Wapo wanasema hiyo kauli kwamba ni mara ya kwanza sio au jamaa ndio mazoea yake huyu, ili tunaanga pia pili hakuna tena. Mara mimi narejea, hatukutaki sisi tunaondoa tu. Wapo wenye misimamo kama hiyo. Naam.
Astabir. Fa in taba wa illa qutil.
Naam, hadha huwa.
Fa in taba wa illa qutil.
Naam. Wakila.
Waqila thalatha marrat.
Naam, kundi lingine akasema hapana, mara moja tu haitoshi, tumpe basi hata mara tatu. Yaani anaweza akaritaji, akirejea tena tunakubali, anahitaji tena, akirejea tena mara ngapi? Zaidi ya mara tatu tuue. Naam.
Waqila thalathata ayyam.
Na wengine wakasema hivyo, wengine wakila yustatabu shahran, wengine wakaenda mbali hata mwezi mzima.
Waqila yustatabu shahran.
Takuwa dini, itakuwa mchezo, la yumkin. Naam.
Wala tasihu riddati illa min aqil,
Min aqili, lazima, kwa sababu dini yetu ya Uislamu katika vitu inagusi sana kunako sheria zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akili. Kwa hiyo akilitaji na ni mtoto mdogo ambaye hana tamizi, hawezi kutofautisha baya na zuri, huyo hapana, huyo ajengewe kwa hukumu, kwa sababu bado akili zake hazifanye kazi. Na vile vile akiwa ni mwehu, anaweza kuwa ni mwehu, mnasali naye, kisha unakutana amevaa shapule yuko kule. Usitumie hadithi kwa mwehu. Maana kuna wengine imani zenu zikipanda kiupande upande, unasema anajua chenye anafanya huyu. Hapana, shakuwa mwehu hapa. Hapana. Naam.
Fa amma man la aqila lahu katifl
Naam, kama mtoto mdogo vile ambaye hana akili na mwehu, wa manzala aqluhu biighma, na yote ambaye akili yake labda imeondoka kwa sababu alikuwa amezirai au alikuwa amezimia au pengine alikunywa dawa zinazo levya, akili ikawa hajui kinachojiri, au naum, Na kuna mwingine ndio hivyo tena, anaweza akawa amelala baada ya kusinzia na ndoto ndoto zake za ajabu ajabu, hasa kwenye nyakati kama hizi za hali ngumu na nini, mtu akashtuka tu, na mimi kuanzia leo hivi na kusalisali misimu, mimi niko ng'ambo ya pili, ndoto yenyewe nimeona ndo tayari ndo wahi nimeupata.
walmajnun man zala aqluhu biighma.
Hali kama hizo hapana. Au mara na kuna wengine kwa sababu ya ugonjwa, mtu anaumwa mpaka ugonjwa ule unamvuruga, kuna kwa akili anakuwa hajui baya na zuri.
أو مرض أو
Kesho unamsikia tu mimi naenda kwenye maombi. Usiwapo watu kama hao. Kabla ya kumjengea hukumu lazima muulize, msikie. Kuna mwingine huwa anachanganyikiwa kwa sababu ya maradhi. Naam. Au shurbi dawa mubah shurbi, au mtu ambaye amekunywa dawa ambazo inajuzu kidini kuzinywa, lakini dawa zile zinakuwa zina maana, kuna zingine dawa ambazo nakuambia kwamba hata ukinywa usitembezi gari, nadhani mshaziona hizo, na ukinywa bakia nafasi moja, au kunywa wakati wa kulala, kwa sababu wanajua kwamba labda ziko na kitu kama usingizi, na wakati mwingine akili inakwenda. Naam, fala tasihu,
فلا تصح ردة هؤلاء بغير خلاف من العلماء.
au wote tuliotaja hapo haijuzu wala haiswihi kuritaji kwao, na hakuna khilafu kwa hilo kunako wanazuoni wote wamekubaliana kwa hilo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu na atunufaishe kwa yote ambayo tutakokuwa tumeelimishana. Inshallah kuna giza, na madama kuna giza hatuonani vizuri, tuchukue maswali matatu yakizidi sana matano, alafu tuswali. Mengi niarimbikize, tuulizane kesho, Mungu akitupa uhai inshallah. Naam, nani anaanza? Huyo yuko hapo mzee.
Naam Sheikh, nilikuwa naulizia kutokana na murtad.
Naam.
Mfano mtu ameoa mwanamke kwa deni,
Naam.
baadaye mwanamke akaritadi, ile deni atalimlipa?
Naam. Nani anamlipa mwingine?
Si mwanaume si ameoa kwa deni?
Yani mwanaume ameoa kwa deni, kaishi na mke, alafu mke akaritaji, ndio nauliza, je, atalipa nini?
Ye, ndio. Sasa mahari sasa amesharitadi yule mwana, si ndio maana yake?
Nimeshakuelewa sawa. Maana hakuna mwanamke wa bure katika dini yetu. Hilo deni litakuwa ni deni la mahari. Kwanza hiyo ndoa inakuwa imefika mwisho. Hiyo ndoa hapo ndo mwisho wake. Na maadama hakuna ndoa tena, ndio maana deni alilipa. Ndoa inafika mwisho kwenye moja katika vitu hivyo. Vingapi?
Vitano.
Vitano. Vitu vitatu ndio vinamaliza ndoa. Cha kwanza Mungu alimpa mwanaume ni talaka. Mwanaume akitoa talaka ndoa imekwisha. Ndio mwisho wake hapo. Cha pili Mungu akampa mwanamke ni kujikomboa, khulu. Mwanamke akirudisha mahari ndoa inakuwa imekwisha. Cha tatu Mwenyezi Mungu kwa uadilifu akampa kadhi. Hautaki. Ambacho hukumu yake nasema ni fashun nikah. Kadhi ndio anaivunja hiyo ndoa baada ya kuwa labda umezozana na nini, kesi imefika kwa kadhi, amewasikiliza na nini, sawa na elimu aliyokuwa nayo, dini inampa nafasi, akiona kama maslahi ya hawa ni kutengana, anaivunja. Na tumeshavunja nyingi tu. Cha nne ni kifo. Akifa mmoja kati yao ndoa imekwisha. Na ndio maana unasema mke wa na ndio maana anaolewa baadaye. Sababu ile mke wa mtu huwa haolewi. Kwa hiyo akiolewa, kwa maana sio tena mke wa mtu. Kifo kina. Alafu cha tano ni hicho umeuliza, arida. Akilitaji mmoja mwao wawili ndoa imekwisha. Kwa hiyo kulitaji kwake tu ule mwanamke hakuna tena deni. Ndoa imekwisha na alipwi kitu, anaenda hivyo hivyo. Na mwingine mpe huyo.
Nilikuwa naulizia mfano mtu anaingia msikitini magharibi hajasali, anasikia magharibi imempita hakuwa hapa, anakaa mdarsa mpaka saa kusali isha, anataka achange hizi sala mbili, hukumu yake ikoje?
Hajasali nini? Ndio. Kwanza haijuzu. Haijuzu kuchelewesha sala. Haijuzu. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hakika sala kwa waumini ni kwa nyakati maalum. Umechelewa, lipa. Darsa utalikutana kwenye lipa na Mungu atakulipa kwenye yako. Lakini ndio imeshatokea sasa, kama nilivyouliza. Pengine alikuwa hajui. Si ndio hivyo eh?
Naam,
Ndio ameingia sasa kwenye darsa, amekaa mpaka na laishai inaingia.
darsa okay.
Anafanyaje? Kabla mimi sijajibu, wewe unaona atafanyaje?
Sijui mpaka nipate.
Haujui eh? Maskini Mungu. Naam. Kuna wanachuoni walisema kwamba ni lazima alipe kwanza magharibi kabla ya isha, kwa sababu sala ziko kwa taratibu. Kwa hiyo asiinverse. Juu akianza la isha kisha magharibi atakuwa amefanya nini?
Amegeuza ile taratibu. Kuna kundi la wanachuoni linasema hivyo, alipe kwanza magharibi kabla ya laishai. Kwa lugha nyingine aingie kwenye sala ya jamaa ya laishai nyuma ya imam, lakini kwa nia yake ya kusali sala gani?
Magharibi
Ya magharibi. Kuna kauli inasema hivyo. Kuna kundi la pili likasema hapana, asali hiyo sala ambayo imefikiwa kwa huyo muda, ambayo ni sala gani?
la isha
Ya laishai, kisha akimaliza alipe magharibi. Wakaulizwa swali ni kundi la pili, amuoni kama atakuwa amebadilisha.
changa
Hii kundi la pili likajibu likasema atakuwa hajabadilisha, kwa sababu ile taratibu na ule mpangilio ni kwenye kitu tunaitaga ada, yani utekelezaji, sio kulipa. Katika kutekeleza ndio tumepangiwa. Kwa nini? Kwa mpangilio. Ama kuna kwa kulipa, hapana, sio lazima kupangilia. Kwa hiyo inabakia sasa kaulu raji. Sasa kauli ya nguvu ni ya wapi? Ni hiyo ya pili. Hiyo ya pili ndio ina nguvu, kwamba asali kwanza sala ambayo ameikuta, alafu nyingine atailipa baadaye kama limetokea. Lakini mjilinde, msicheleweshi sala mpaka ikaingia kunako nyingine. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, Mtume anasema man nama ani salati au nasiha falyusalliha idha staiqadha au dhakaraha la kafaratan illa dhalik. Hadithi ya Ibn Mas'ud. Mtume amesema atakayelala sala ikapita ya faradhi au atakayekuwa mambo mengi akasahau. Kuna wakati anatokea uko mengi, maisha yamekuchanganya na shughuli nyingi, la asiri inaingia iko nyingi, unajua tu nitalipa, unakuja kujishtua amekosa usingizi usiku, saa 8 za usiku ndio anakumbuka ile juzi sala la asiri sikuisali. Unakumbuka usileti kwamba Mungu atadeliberate ilishapita. Kuna deliberation ya hivyo. Mtume anasema falyusalliha, ukikumbuka isali, au ukiamka ulikuwa usingizini kakupita isali. Tena akamalizia Mtume anasema la kafaratan illa dhalik, hakuna kafara ya sala isipokuwa kufanya nini? Kuilipa. Kwa hiyo sala ipotee. Na hii hadithi ndio inatia oga kwa wale watu wanakutana na mwezi mzima asali, ana mwaka mzima hasali. Mtume ameshasema hakuna kafara isipokuwa kufanya nini? Kusali. Kwa hiyo inabidi uzipige zote kama tarawih, na ikifika muda ule wa sala ya faradhi unabana kwanza breki zile ziko unalipa, unasali kwanza hii, maana ukizubana hii itaongezeka tena kule kwenye nini, kwenye idadi. Ndio maana Mtume alikuwa mkweli, hakuna tofauti kati yetu na makafiri isipokuwa nini? Sala. Ukiacha maana yake umevunja dini. Na mbona mmekuwa wengi?
namalizia.
Jamaliza. Lakini tulisema limoja limoja.
Sikusema ni moja, nimesema swali.
So umeshaguza si moja tayari.
Pako lingine kwa na ujio nilikuwa na program.
Lakini tulisema moja moja.
Sikusema moja moja.
Waislamu kwa masharti yao.
Sikuomba moja, nimesema tu direct, sikusema sala ni.
Ulisema tu direct. Kwa hiyo kusema direct sio swali.
Anasema hivi, sikusema ndauliza swali ngapi.
Almuhimu ulize. Alhamdulillah.
Allah anasema kama moto wake kuni zake ni binadamu na mawe.
Waquduha an-nasu walhijara. Ndio aya inasema hivi.
Vipi majini
Yani moto wake ni binadamu na nini?
na mawe?
Na mawe. Yani kwa lugha nyingine vipi majini? Yameumbwa nini?
Moto.
Ndio maana sio kuni. Ndio maana sio kuni. Kwa sababu ndio kwao kuni. Ingawa yataingia. Nadhani tumeshajibu.
Naam.
Nilikuwa naulizia kuhusu kuritadi.
Ingiza, inua sauti. Maana yako mimi akanifikishii mimi yako.
Nilikuwa naulizia kuhusu kuritadi.
Kafanya nini?
Kama hivi mzazi ameritadi, mtoto wake anaweza
Kama vile mzazi kwanza Mungu atulidia wazazi wetu wasiritadi. Aha.
kumchukulia hukumu mtoto wake akajimuia yeye peke.
Nani atamjibia hilo? Tumeshalisema. Ile unajibiwa mashehe wengi hapo. Hao wote ni mashehe. Kama mzazi ameritadi, kijana anauliza unaweza kumshukulia hukumu ukaondoa, nani atamjibia?
Kiongozi shamjibu.
Ah.
Harusi. Sheikh shamjibu hapa. Shamjibu.
Na
Shamba hukumu inachukua na kiongozi. Na kama kwenye nchi ambayo ndio.
ndio umemjibia? Ndio unamjibia? Jibu tusikie. Ameuliza swali, naweza kumchukulia hukumu?
Kama kwenye nchi
Ameuliza swali, mzazi wangu akinihitaji naweza kumchukulia hukumu? Jibu kwanza hili.
hapana.
Hapana. Hakuna sheria ya dini hata moja imewekwa mikono ya Waislamu. Hakuna. Eti mwizi ameiba viatu msikitini, mimi nakukata mkono. Mungu hajasema hivyo. Sio kazi yako. Ni kazi ya kiongozi. Na kwa nini ikawekwa kwa kiongozi? Pasi ufisadi, juu mtaoneana. Unaweza hata kumdanganyishia huyu jamaa juu na bifu naye, aliniiba simu yangu juu mkate mkono. Lakini kiongozi lazima atafanya uchunguzi, atafute uhakika. Sio ananifuata vizuri. Kwa hiyo hauna hiyo nafasi ya kumchukulia hukumu. Mtamleta kwa shehe au kwa mufti, usimleti kwa mufti wala kwa shehe.
Maana nchi yetu haiongozwi kidini kama alivyokuambia ndugu yako. Kilichobaki ni cha tatu, utamnasihi tu. Utazidi kumnasihi na nini ili arejee basi. Ama ingekuwa ni kule kwenye nchi inaongozwa kidini, majibu yako wazi. Naam.
Naam Sheikh, nilikuwa naulizia kutokana na hadithi ya Mtume ni moja Sheikh.
Na wewe ni moja. Ile.
Mtume anatuambia kuwa nyumba ambayo itasoma iko Suratul Baqara, shaytani.
Naam, hapa ingi mashaitani anakimbia.
Naam. Je, ni Suratul Baqara yote au karatasi tano au page hivyo?
Mtume alisema iqra'u az-zahrawain fa inna ash-shaytana yanfiru min al-bayti allati tuqra'u fi az-zahrawan.
Suratul Baqara.
Mtume alisema zoeni sana kusoma sura mbili, akaziita az-zahrawan, sura mbili, Al-Bakara na Al Imran, na ndio sisi zinafuatana, kwa sababu mashaitani yanakimbia nyumba ambayo ina mazoea kusomwa hemo hizo sura.
Ahsante. Mbili.
Swali lako karatasi paje aya mbili, sura mbili, sura.
Au na
Acheni uvivu.
mwanzo mpaka.
Ingekuwa ni dola usingeuliza mwanzo mpaka mwisho, lakini juu maswala ya swawabu ya nini, lakini ingekuwa ni dola kila kusoma hizo mbili dola 500, hii chenchi ya leo hatoki mtu ndani. Na huku hakuna leo, alhamdulillah.
Swali langu Sheikh,
Wewe ndio wa mwisho.
msafiri anaposafiri, mfano anasafiri kwenda Tanzania,
Kwenda wapi? Sharti iwe ni safari mubah, hata kama hujauliza, iwe ni safari ambayo sio ya maasi.
ndiyo safari ya kheri, kafika njiani kasali rakaa mbili za kulipa safari, kisha za kulipa sala ya safari.
Aha. Zaku safari hailipwi. Za kusali sala ya faradhi, lakini anasali safari.
Naam, naam. Sasa anapofika anapokwenda mfano Tanzania, anafanya siku tatu.
Ndio. Na
Je, anaruhusiwa kuendelea na sali zile rakaa mbili mbili?
tulishalijibu hapo. Hilo swali nani nakumbuka?
Kwa sipo.
Maana msimu mnasahau. Tulisema kwamba baada ya ikhtilafu ya wanachuoni wakachukulia kwamba yoyote atakayesafiri, kauli yenye nguvu, anakuwa anajua muda atakaomaliza kule anakokwenda.
Ndio.
Kama itakuwa ni siku tatu na zaidi, siku tatu na zaidi, hukumu yake ni kama mwenyeji, kwa maana atasali sala zote kwa rakaa za kuenea.
Na zaidi.
Kama anajua kule ninakokwenda nitakaa siku 4, 5, wiki, mwezi, kuanzia alipofika anajichukua kama mwenyeji, anasali rakaa zote. Na nikawapa dalili kwamba hata mashehe zenu walipokuwa wanasoma Madina, Riyadh na sehemu zingine, kwa kuwa wanajua watasoma miezi 9, miezi 10, hakuna hata mmoja alikuwa anasali safari iko Saudia.
Naam.
Nadhani hata vijana wetu walipokuwa Dubai ni hivyo, hakuna hata mmoja alikuwa anasali safari, isipokuwa wenye kufuata madarasa. Jua anajua ni zaidi ya siku ngapi? 3. Ama ukijua kama nitakaa siku hizi 2, 1, maximum hizo 3, wewe ni msafiri, kila sala utasali rakaa 2.
Mbili.
Umeeleweka? Isa uliza, alafu na huyu kijana ulize tu. Wewe uliza tu, mimi nitalirudia hivi.
Nilikuwa nataka kufahamu kuhusikana na kuna swali wanazungumza kwamba ukieneza zile kablia na baadia ya kwamba utajengewa nyumba peponi, inamaanisha kuna watakuwa ni wapangaji peponi au itakuwa vipi?
Naam. Kazi nzuri sana. Ni hadithi sahihi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokelewa na mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika wake zake, anasema man swalla fi yawmin wa laila 12 raka bunya bihinna baitan fil janna. Hadithi sahihi. Atakayesali sala za sunna ambazo tunaita ni sunna ni rawatib, suna za mpangilio, rakaa 10 na hizo 12, na hizo 12 ni rakaa 2 kabla ya alfajiri ambazo wenyewe mnaita kablia au sunna alfajiri, rakaa ngapi? 2. Na rakaa 4 kabla ya dhuhuri. Kabla ya dhuhuri rakaa ngapi? Zimekuwa ngapi? 6. Na rakaa 2 baada ya dhuhuri zimekuwa ngapi? 8. Na rakaa 2 baada ya magharibi zimekuwa ngapi? Baada ya asiri hakuna. Na rakaa 2 baada ya isha zimekuwa ngapi? Unapata kinyumba peponi. Kwa hiyo una uwezo hata wa kuandaa kartie yako, ni programu tu. Una uwezo, mimi nataka kartie yangu kama Mirwari na nyumba 500 na mimi nijengewe 500 kule, ukajipanga unazipata. Sasa mdogo wangu anauliza, Sheikh, tutapangisha? Kuna maswali ambayo yanaulizwa, unafikiri unajua tu huyu ni mfanyabiashara au nimejidanganya? Wafanyabiashara ndio hivyo kaka, hakuna ya kupangishana kule peponi, hakuna ya kupangishana kwa sababu hakuna maswala ya kuomba pesa wala nini, kama gisi hakuna maswala tena ya ibada peponi. Kule ni raha kwenda mbele, juu ni wakati ya malipo.
Na alikuwa anasema hivyo Ibn Abbas radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume, alikuwa anasema al-yawm amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Alikuwa anapenda kusema hivyo Ibn Abbas. Leo jamani, tunatenda matendo lakini hakuna kuhesabiwa. Kesho mbele ya Mungu huko itakuwa ni kuhesabiwa, hakuna kutenda, hakuna tena masuala ya kutenda. Kutenda yanaishiana hapa hapa. Maliza.
She, nitaka kuuliza kuhusu hapo hapo.
Huyu ndo alisema.
Sasa sasa ama nyumba yote peponi kwa mtu mmoja.
Naam.
Mfano kuna sali kila siku nazieneza mfano miaka.
Naam.
Sasa ama nyumba yote aje sasa?
Mwanaume umoja peponi. Mungu atujalie sote tuingie peponi. Amin. Mtume alisema mwanaume umoja peponi, Mungu atampa nguvu za mwili na za uume sawa na wanaume 100 wa duniani. Unaziona hizo? Wanaume 100 nguvu zao zote wanakupa mtu mmoja. Kwa lugha nyingine, baki mke wako ukijaliwa kuingia naye peponi, Allah atakutunuku mahurulaini. Kwa hiyo unataka mpaka watie nyumba moja, Sheikh? Toa zungurukia zungurukia.
Sasa she, huyu mke wako mfano kutoka naye duniani, unafikia kuna naye sasa kule yeye ni roho.
Naam. Naam. Akiwa juu yako sio wako. Akiwa juu yako sio wako. Ndio maana piganisha umshinde ucha Mungu. Kwa sababu ukimshinda ucha Mungu kawa juu yake, yeye akawa chini, wanaume hawagi na uvivu wa kuteremka kumfatafata. Lakini wanawake ni wavivu. Kila siku nakufatafata kwa mimi nichoke. Kwanza kusokora waboga zaidi yako, anaweza akakugeuka. Na peponi hakuna selibateri. Acheni mchezo. Maliza.
Sheikh, kuhusu masala ya sala, kwanza Mwenyezi Mungu atulindie msikiti yetu.
Amin. Amin. Amin ya Rabb.
Imetokea mtu amepata hela yake katika njia haramu, alafu akapiga simu, nataka nijenge msikiti na ile hela haramu ya unga
Naam. Ya unga, ya drogi au kaiba.
au kaiba.
Naam.
Vipi sala yangu katika hiyo msikiti ambayo jenga na
Sisi hatuna problem, tutasali tena, aje ajenge, wala ana problem. Atakayekuwa na hela yake ya unga anataka kujenga msikiti aje ajenge.
Tumeuliza mapema,
Lakini nitamwambia tu ukweli kwamba hauna thawabu, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Thawabu hauna, lakini sisi tutasali. Na ndio maana unaona hata kwenye misikiti yetu tunajenga, kuna wakati hata tunapewa mabati na wasiokuwa Waislamu, si tunaweka, sio tatizo, tutasali, ila thawabu hapati bila shaka, kwa sababu ardhi yote ni ya Mungu.
Lakini msikiti ni ya Mwenyezi Mungu, Watu wapigie simu.
Naam, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima.
Amin.
Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik.
Amin.
Ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik.
Amin.
Wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna.
Amin.
Wa na'udhu bika min an-nar.
Amin.
Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina ya rabbal alamin.
Amin. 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 Amin.
Waj'alna mubarakina aynama kunna برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.